Basi asante sana wababa wa kivita na historia ya dunia, ndugu zangu nyinyi, asanteni sana. Sasa Marekani amevurugwa kidogo, Faransa amevurugwa zaidi. Vladimir Putin ni mwalimu wa hii dunia. Vladimir Putin ni mwalimu wa hii dunia. Tulishawaambia kwamba Vladimir Putin ni mkombozi wa hii dunia. Tulishawakumbusha ya kwamba China yeye ni mjenzi wa hii dunia. Tulishawaambia kwamba lakini Vladimir Putin yeye ni mwalimu na mkombozi, anaendelea kuwafundisha ndugu zake adabu, anaendelea kuwafundisha ndugu zake maarifa, anaendelea kuwafundisha ndugu zake namna ya kuwa watu wenye maadili. Anawafundisha kwenye upande wa uchumi, anawafundisha vizuri sana. Anawafundisha kwenye upande wa propaganda, anawafundisha adabu. Anawafundisha kwenye upande wa maadili kwamba lazima unapokuwa kiongozi uwe kiongozi mwenye adili, mwenye maadili, usiwe kiongozi mwenye tabia za kishoga shoga, kiongozi ambaye huna maamuzi, kiongozi ambaye kazi kubwa ni kutumikia makampuni makubwa. Na ndivyo jinsi ilivyo hata huku kwetu na maeneo mengine, mambo mengi hayaendi sababu viongozi wetu wapo kwenye system, wanashirikiana na system kutoka nje, ndio maana wanashindwa kuchukua maamuzi kwa sababu viongozi wetu wamesaini mikataba mingi kutoka nje. Ndio maana mambo yaende. Wakija huku ulimwenguni kuongea na wananchi, wanaongea lugha ambayo unashindwa kuielewa, wanaielewa wao wenyewe. Wanapokuja huku ulimwenguni viongozi wetu kuongea na wananchi, wanaongea lugha ambazo tunashindwa kuzielewa, lugha ambazo wanazielewa wao wenyewe. Marekani na Ukraine, tuliwaambia ya kwamba huyu Ukraine hapa amekanyaga tena, amekanyaga dude na amekanyaga vibaya, yani amekanyagia katiba. Tuliwaambia Zelensky hapa amekanyaga, so ugomvi ameurithi. Ugomvi huu ameurithi Zelensky mwaka 2000, yeye ameingia madarakani mwaka 2019 kama Zelensky anasema alishinda kwa kishindo kwa 74%. Aliwaahidi watu wa Ukraine mambo mengi sana. Aliwaahidi watu wa Ukraine mambo mengi sana kwamba pamoja na kwamba mmenichagua kuwa rais wenu, kuwa kiongozi wenu mwenye mamlaka juu ya maisha yenu, mimi kama Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, ninawaahidi kudumisha uhusiano wa kidugu wa kudumu na Urusi. Ndivyo alivyoahidi kwenye kampeni zake. Kwa sababu tayari mwaka 2014 aliyekuwa rais Viktor Yanukovych aliyechaguliwa kwa njia za kidemokrasia, aliyekuwa neutral, aliyekuwa na msimamo wa wastani dhidi ya Urusi, watu wa Ukraine waliishi vizuri, lakini CIA wa Marekani wakampindua Viktor Yanukovych, wakampindua madarakani 2014, wakamuingiza kibaraka mmoja aitwa Poroshenko. Poroshenko. Na hii imekuwa ni kawaida. Hii imekuwa ni kawaida. Mara nyingi imekuwa ni kawaida kwa Marekani kupandikiza vibaraka, kupandikiza compra de bourgeoisie, kupandikiza viongozi ambao hawajachaguliwa na wananchi usipokuwa wamewachagua wao. Ndio maana Afrika mambo mengi yanakuwa hayaendi. Kuna viongozi wengi wamechaguliwa na Marekani na sio sisi wananchi. Sio sisi wananchi. Niwakumbushe tu pia vile vile, kama mko tayari kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia, mpate maarifa na taarifa. Sasa ukijiuliza kwamba Zelensky tangu mwaka 2019, miaka mitatu baadaye akalivaa dude, akajichanganya kwa mkulungwa, mkulungwa ambao ni Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, mtaalamu na kiboko wa manyang'au, kiboko ya watu wa magharibi. Huyu ni mwamba na ni mwalimu wa dunia nzima, anaifundisha dunia. Namzungumzia Vladimir Putin, akajichanganya na wakamchanganya kwamba usijali bwana, kuwa na amani itakusaidia, mavifaru yapo hapa ya kutosha, zipo ndege za kutosha, ndege zenyewe hawajampa, mifumo ya ulinzi ya kutosha, amempa mifumo ya ulinzi, mifumo ya ulinzi yote aliyopewa yote imeteketea, imeteketea, na sio tu kwamba imeteketezwa. Wakamwambia songa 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 mbele, usijali, songa mbele Zelensky, pambana. Vladimir Putin mbona mwepesi? Amesahau ya kwamba Vladimir Putin hasamei, kujimix pale, kujichanganya tu kwa Vladimir Putin, basi wewe nenda kajiue mwenyewe.
Ukijichanganya kwa Vladimir Putin, nenda kajimalize mwenyewe. Sababu Vladimir Putin hanaga msamaha na hawezi kumsamehe mtu milele. Anayeamini kwamba Zelensky atasamehewa amekosea sana. Zelensky hawezi kusamehewa. Zelensky hawezi kusamehewa. Hata Zelensky apige magoti kutoka Kiev mpaka Moscow, Zelensky hawezi kusamehewa. Kosa kubwa la kwanza kabisa, kosa kubwa la kwanza kabisa ambalo alifanya Zelensky, kosa la kwanza kabisa kubwa, aliambiwa usije ukagusa mipaka ya Urusi, na walimuonya wenzake wenye akili wachache, kwa maana katika hii dunia wenye akili ni wachache. Katika hii dunia wengi wenye akili timamu ni wachache. Sasa walimuonya Zelensky, bwana, tunakusaidia sana, tunakupa wanajeshi, tunakupa mamluki, tunakupa pesa, tunakupa dini, tunakupa kila kitu. Nenda kakomboe majimbo yako. Nenda kakomboe majimbo yako. The main objective, it is you Zelensky. Uende ukakomboe majimbo yako na sio vinginevyo. Yale manne yote kama inawezekana, kama kona yataka ni ya kwako kweli, kama kweli majimbo kwa asili kabisa ni ya kwako Zelensky, ya kwako kweli yale, nenda kayakomboe. Usije ukagusa mipaka ya Urusi. Wanasema kwenda mwana kwenda, kwenda mwana kwenda. Zelensky akavuka mipaka, akaanza kushambulia, akaunda vikundi vya kigaidi kwenda kushambulia Moscow. Akaunda vikundi vya kigaidi, akaanza kuua watu maarufu nchini Urusi. Kwa bahati mbaya sana, mtoto wa Alexander Dugina, Daria Alexander Dugina, akauawa na wengine wengi, kwa sababu tu Zelensky alivyoona hawezi kutoboa, alivyoona hawezi kushinda vita. Marekani kama kawaida yake akamshauri Zelensky ya kwamba waende wakafanyaje, wakaue watu maarufu. Akajitahidi sana, akapambana, akashambulia Crimea Volodymyr Zelensky, akashambulia sio Crimea, akashambulia Crimea Volodymyr Zelensky, akajichanganya tena, akajichanganya tena Zelensky, maskini ya Mungu. Nani wa kumshauri huyu bwana? Ni Marekani peke yake. Hawa manyang'au, hawa mashetani ambao hawajali kuhusu uchumi wa Umoja wa Ulaya, hawajali Zelensky watakufa, ataua, atasababisha watu wangapi kufa wa nchi yake. Hawajali wanajeshi wanaokufa nchini Ukraine, hawajali chochote. Wanachojali wao ni kumkomoa Vladimir Putin, kitu ambacho kinachoonekana ni wazi kwa kimeshindikana. Wanapiga ukunga kila kukicha, bado Zelensky anaambiwa bado, bado Zelensky, endelea, utashinda tu. Usijali Zelensky, endelea, wewe utashinda tu. Akapiga Belgorod, akaanza kushambulia raia ndani ya Donbas, akaanza kushambulia raia ndani ya Donbas, akaanza kushambulia baadhi ya meli za Urusi ndani ya Bahari Nyeusi, shambulia raia ndani ya Crimea, piga anakopiga yeye, chafua hali ya hewa. Akavuka mipaka, akavuka mipaka. Nani amwambia Zelensky Putin anasamehe? Sasa hivi ikaibuka kampeni ya kwamba tumpe Zelensky F_16, tumpe Zelensky F_16, F16, F-16 ni moja ya ndege za kivita hatari sana zenye uwezo pia wa kubeba vichwa vya nyuklia. Ndege ziko vizuri, kizazi kabisa cha kisasa kabisa. Urusi akaambia leteni hizo ndege, tutaishambulia. Ikaibuka kampeni, Zelensky akawaambia hapa mkinipa vifaru, bila vifaru mimi sitoboi, mkinipa vifaru mimi nakomboa majimbo yangu yote. Akapewa vifaru vya kutosha. Pewa vifaru vya Challenger, akapewa vifaru vya Leopard. Challenger moja ya vifaru vya juu kabisa duniani toka nchini Uingereza, na Leopard moja ya vifaru vya juu kabisa duniani toka nchini Ujerumani. Vikaenda kule nchini Ukraine, vimepigwa, vimepigika, vimepigwa, vimesagwa vibaya mno, na vingine vimebebwa, vifaru vingine vimebebwa viko Moscow. Kweli Vladimir Putin ni mwalimu. Vladimir Putin ni mwalimu. Wengine wote dunia nzima nyinyi ni wanafunzi. Nendeni mkajifunze sasa kwa Vladimir Putin, mwalimu wenu yule, mkombozi wa dunia.
Guru China yeye ni mjenzi wa dunia. Sasa Marekani alivyokuwa mbaya zaidi, maana wazungu hawakubali, ni wepesi wa kufa na yaani wapo tayari wafe na tai shingoni. Wazungu wapo tayari wafe na tai shingoni. Wazungu walivyokuwa wajinga na wenye upungufu wa akili, na hata kama akili wanazo lakini sio timamu. Marekani amesema anapeleka Abrams, ameweza kupeleka Abrams kule nchini Ukraine. Lakini wakati huo Marekani anapeleka Abrams afu anaomba huruma. Amepeleka vifaru vya Abrams ambao vinasifika duniani, lakini wakati huo huo Marekani anaomba huruma, oh Urusi bwana, sisi ndugu zako tunaleta vifaru vya Abrams hapo Ukraine, tunaomba usianze kuviwinda. Sasa sianze kuviwinda afanyeje? Yaani umpelekee vifaru vya Abrams nchini Ukraine alafu Urusi eti anaomba. Na tena amezungumza Austin. Austin ndio amezungumza Austin. Eti usianze kuviwinda hivyo vifaru. Tunakuomba sina Urusi, vifaru viko hapo, usianze kuviwinda. Havina bahati vile vifaru. Nasema hivi, vikishatoa pale, wiki mbili ni nyingi au miezi miwili ni mingi, vinalipuliwa pap. Labda sio Vladimir Putin. Zelensky amejichanganya mno. Vitapigwa vita pale, vitapigwa vita pale mpaka mmoja anyoshe mikono juu. O Mungu Baba uliye mbinguni, muumba mbingu na nchi, vinavyoonekana visivyoonekana, naomba uniepushie balaa hili. Na akasema hivi, Zelensky atakula kipigo pale mpaka Marekani mwenyewe atanyosha mikono juu. So ajifanya wao mtambui Mungu. Mikono juu, mwendo wa mateka. O Mungu Baba uliye mbinguni, muumba mbingu na nchi na vyote na vinavyoonekana visivyoonekana, Mungu Baba uliyemuumba Vladimir Putin, wote pale utapiga. Urusi anaga mchezo. Alipigana vita na Mongolians miaka 10. Huyo ni mwenzako. Urusi akaingia vitani miaka hiyo, kipindi cha Peter the Great miaka 21. Akaingia vitani wakati Bahari Nyeusi miaka 3. Akaingia vitani na Uturuki miaka hiyo miaka 5. Akaingia vitani na Bonaparte mwaka mmoja. Akaingia vitani baadaye na Hitler miaka 4. Akaingia vitani na Japan miaka nyuma kidogo miaka 2. Wanavifahamu vita Warusi, wako tayari kufa wote, lakini Moscow isichukuliwe. Wako tayari kufa wote, lakini Moscow isichukuliwe. Sasa Marekani amelikoroga tena, amelikoroga vibaya, hana budi kulinywa. Hali ni tetele. Asante sana Babu wa Kivita na historia ya dunia. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika kudumu kwetu katika Mungu, tukaishi katika utu. Tupo kwa sababu walikuwepo watu ambao wametuachia nukuu mbalimbali za kutufanya sisi tukaishi katika utu, sisi na vizazi vyetu kwa ujumla wake.